Polisi mkoani Mtwara inamtafuta mwanamke mmoja ajulikanaye kwa jina la Rufina Joseph mwenye miaka 45, mkazi wa Mahurunga wilaya ya Mtwara, ili atumikie adhabu yake ya miaka 30 jela kwa kosa la kusafirisha dawa za kulevya. Mshtakiwa huyo alihukumiwa kifungo hicho siku ya Jumatano ya Machi 22 mwaka 2023 katika mahakama ya wilaya ya Mtwara na hakimu Lucas Jang'andu baada ya kuridhishwa na ushahidi uliotolewa mbele yake. Awali ilielezwa mahakamani hapo kuwa mshtakiwa huyo alikamatwa Februari 10 mwaka 2022 nyumbani kwake maeneo ya Mahurunga akiwa na bangi gramu 240 ikiwa kwenye ndoo ya lita 10 chumbani kwake. Polisi walifanikiwa kumkamata baada ya kumfanyia upekuzi kutokana na taarifa alizopewa na raia wema juu ya kuwepo kwa dawa za hizo za kulevya. Kwa sasa mshtakiwa huyo anatafutwa na polisi ili aweze kutumikia adhabu yake ya miaka 30 jela, amesema wakili wa serikali leo Bwana Gideon Magesa. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii upate taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kila kukicha za ndani na za nje ya mipaka ya Tanzania, kama ulivyoweza kufahamu juu ya mwanamke aliyekamatwa na madawa ya kulevya na ambaye sasa amelitoroka jeshi la polisi, na sasa jeshi hilo linamsaka popote pale alipo ili akaweze kutumikia kifungo chake cha miaka 30 jela. Endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia uweze kupata habari hizi kwa undani zaidi. Naitwa Damu Hussein Chauya na hii ni The Hill TV Tanzania. Endelea kuwa nasi.